Kwa huu mgogoro mimi nimeanza kuupata mwaka 2017 ndio nimeanza kuupata, na mara ya kwanza kuja kabisa hapa ni baada ya eneo hili la shule kupimwa na kuweka beacon mpaka huko chini, na tulipopima tulipima kama eneo la shule huku juu, huku chini eneo la michezo ya watoto.
Aha. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Tulikaa kikao pale kwa mara ya kwanza na mchungaji pale hapa chini ya uwanja akilalamikia hilo swala kwamba huku ni eneo lake.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo, mara ya mwisho amekuja kuomba kibali cha ujenzi wa kujenga jengo hapo.
Mm.
Baada ya kuomba kibali cha ujenzi, tukaanza kufuatilia eneo lilivyokaa. Ni kweli aliyoelezea kuanzia mafuriko, kuanzia kuwa ardhi oevu, yuko sahihi. Na baada ya kuomba kibali cha ujenzi, sisi hapa tuna mpango kabambe 2019 hadi 2039. Kwa hiyo tukaangalia kwenye mpango kabambe, kuna maeneo ambayo kweli yana makazi, lakini mle kuna mapendekezo yaliyowekwa kwa mwaka ijayo. Kwa kwenye eneo hili mapendekezo yaliyowekwa ni ardhi oevu, ndio mapendekezo yaliyowekwa kwenye eneo hili hapa. Kwa hiyo alipoanza kuomba kibali cha ujenzi kusema hapo, kwa sababu ya mapendekezo yetu sisi ambayo tumependekeza ya mpango kabambe halifai kujengwa kuwa kanisa, inafaa kuendelea kuwa eneo la ardhi oevu.
Mm.
Ndio hilo ambalo tujibu ambalo mpaka mwisho.
Yule mwingine mwenye zile hati, zile documents, hebu endelea, endelea.
Kwa hiyo hapa ambapo tulipima kwa ajili ya eneo la shule. Kwenye swala la leseni la makazi kama nilivyosema hapo awali ulivyoniuliza, ndio nimelisikia leo kwake.
Mmetangaza lini kuwa eneo oevu? Samani, umemaliza yale maelezo yako ya jumla, nisije nikaanza maswali.
Nimemaliza.
Umemaliza?
Ndio.
Yani nyinyi mmependekeza kwa nani kuwa eneo oevu hili?
Kwenye tulipendekeza kwenye mpango kabambe wa jiji letu la Mbeya ambao tulishirikisha wadau mbalimbali.
Yani kwa sababu kama ni mapendekezo manake uamuzi haujatoka. Yani mmependekeza kwa nani kuwa eneo oevu?
Tumependekeza kwa wananchi wa jiji la Mbeya kwa sababu ule mpango tayari umeshaidhinishwa na tumeshautangaza, na toka mwanzo ulishirikisha kuanzia hatua ya mitaa, kata.
Basi saizi hauitwi mapendekezo kama ndivyo. Kama ndivyo hayawezi kuitwa mapendekezo ya kuwa eneo oevu. Ni kwamba halmashauri ya jiji la Mbeya ilipima maeneo yake, ikasema hivi, ikasema hivi, ikasema hivi. Hapa halmashauri ya jiji ya Mbeya kwenye mpango kabambe imepitisha kwamba ni eneo oevu. Niko sahihi ama nimekosea?
Uko sahihi, uko sahihi.
Wakati mkipitisha kuwa eneo oevu ni mwaka gani?
2019
2019. Huyu mtu amepewa hizi leseni za makazi, huyu anayeitwa Queen 2023. Hapa naona 24 Januari. Hili eneo alilopewa yeye halifikiki kwenye eneo oevu.
linafikika.
Sasa huyu amepewaje kujenga? Ama kwenye eneo oevu mmeweka mipaka mle kwamba eneo oevu hapa patakuwa eneo la wazi, huku kutajengwa
Tujaweka mipaka
kwenye eneo oevu lote. Huyu amepewaje 2023 wakati nyie mmeanza 2019?
ya tuweka mipaka. Sasa hapo labda ndio maana nasema ile hapo nimelikuta leo, nimelikuta leo.
Hebu zipitie. Zipitie na wewe, maana mimi nimezipitia hapa. Zipitie, angalia hizo tarehe zake na wewe, alafu jiridhishe aliko hizo hela alikolipa. Maana mimi nimeona hapo kuna control number, kuna nini na kalipa. Labda ndo tumkamate huyu mama kwamba amefoji.
Nyaraka zote zipo sahihi.
Na mihuri hii unaiona hapa nyuma? Ngoja.
Sahihi.
Kwanza umeona leseni ya makazi imetolewa na nani?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ardhi.
Haya. Umeona picha yake huyu mama? Hii ni document ya serikali.
Ndio.
Amefoji. Nani huyu?
Authorized officer.
Nani anayeitwa Mbeya City Council?
Ni sisi wenyewe jiji ndio.
Sio jiji. Jiji mmetoaje eneo ambalo tayari nyinyi kwenye mpango miji mmeshasema ni ardhi oevu?
Inawezekana kweli kuna makosa yamefanyika.
Sasa hizi ni mifano tu mchungaji kasema. Na ndio maana nimesema maelezo yake yamenyooka sana. Hizi kasema ni mifano. Atakapoenda kuzikusanya na nyingine. Sawa, mimi nimeuliza Queen, nimeambiwa hayupo. Nikauliza ili nioneshwe hasa eneo la Queen ni lipi. Usikute la kwake liko juu kuliko hili hapa. Ndio maana nimeuliza. Ramani humu zote zimo.
Chora ramani square meter. Nani msomaji kutoka kwako? Msomaji wa ramani. Kwa sababu hizi akisoma hii hapa inaonyesha north. Hapa tulipo north ni upande gani? Maana hivi vipande hivi vitajulikana tu hapa ni upande gani. Hoja ambayo ilikuwa imenifikia kwamba huku kuna maeneo yamejengwa na kweli naona shule imejengwa hapa, kuna mtu binafsi amejenga kule mbele, shule yetu ya Wigamba kule mbele naona nyumba za wananchi. Kwa hivyo nilivyonifikia kwamba hawa wanakatazwa kwa sababu ni eneo oevu, kidogo inakuwa kama kuna uonevu fulani. Kwa hiyo mimi kama mbunge lazima nije nisikilize hoja za wananchi. Sasa kwa maelezo ya ziada yaliyotoka hapa, maana yake hata kama jiji ni kweli kwenye mpango kabambe imeamua kwamba hili ni eneo oevu, lakini ni dhahiri kwamba litakuwa bado likitumika, hata kama linatumika na shule, ni kwamba ni viwanja vya shule, kwa sababu hatutegemei kwamba vitaendelea kuwa hivi hivi. Wakati mwingine tunaweza kupata wadau hapa na pale vikajengwa vizuri, maanake ni eneo ambalo litaendelea na matumizi hata kama ni eneo oevu. Sasa hoja ya mwanzo ilikuwa ni hiyo, kama kuna uonevu fulani wa kunyima kibali kanisa wakati wengine wamefanya nini? Wamejenga. Lakini sasa baada ya kufika hapa, taarifa zilizotoka za ziada ni kwamba hiyo sio hoja pekee, labda niseme ziko hoja zingine ambazo zinahusu umiliki halali wa hili eneo, japokuwa kwa taarifa ama kwa nyaraka alizonazo mchungaji zinaonyesha kana kwamba hoja ya umiliki ilishaisha mahali. Baada ya kuisha hoja ya umiliki, hoja ya pekee iliyopo ni ya kibali cha ujenzi, kwamba yani eneo halina ugomvi, yani ya kwamba kuna mtu anasema ni eneo lake. Kwa hiyo sasa kwa sababu ya hizo taarifa sasa kwamba zinaleta mkanganyiko ambao hatuwezi kufanya maamuzi hapa. Maamuzi sasa kwa haya ya leo ama kwa ujio wangu wa leo ni kwamba mchungaji na waumini, mimi niwaombe muwe na utulivu. Nchi hii ni nchi inapenda haki na nyinyi mnafahamu Mheshimiwa Rais hapendi mtu yote aonewe. Kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda haki. Kwa mtindo huo na wasaidizi wake wote pia wanatenda haki. Sasa ndio maana hapa tulimuuliza yule wa halmashauri baadhi ya maswali, hili likoje, hili likoje, hili likoje. Na sasa baada ya kupata hizi taarifa za ziada, nafikiri ili tutende haki kwa pande zote, tupate watu kutoka upande wako mchungaji waliotoa eneo kwa kanisa, na hapa tutapata na wenyeji nao watatueleza. Siku hiyo sasa tutapata majibu ya pande zote. Hapo sasa tutaweza kujua hatua gani tuchukue. Kwa sasa hivi mnaabudia wapi mchungaji?
Tuko hapo opposite na Sangu Secondary.
Mko kule barabarani kabisa. Haya, sawa. Basi ndugu zangu, nadhani kwa leo tunaweza kuishia hapo. Ila sasa kwa sababu mtu wa ramani ambaye ndo mtaalamu tulishamwambia aende huko, mimi nikuombe sana taarifa sasa zote ambazo jiji imeandikiwa, kama walijibu, kama hawakujibu, zote faili linalohusu maombi kutokea upande wa Gofan yaje siku hiyo kwenye faili, yani tuwe nayo, na wahusika wa yale maswali yote tulionayo hapa siku hiyo, kwa kweli wote tuwepo, ili kila mtu ajibie hapa hapa, alafu tukubaliane namna ya kwenda mbele.